Naam, basi mtazamaji, na katika makala yetu maalum ya Kona ya Afya tunauliza, je, una mazoea ya kutumia dawa bila kumaliza dozi? Au ni mazoea yako kuweka dawa iliyobaki kwa ajili ya matumizi ya baadaye? Basi huenda unaathiri afya yako, na haswa kwa matumizi ya dawa za antibiotiki, huenda bakteria mwilini mwako zikazoea dawa na ukashindwa kupata nafuu. Na katika makala hayo hii leo, mwanahabari wetu Nuru Abdulaziz anakuelezea hatari ya mazoea hayo haswa unapotumia dawa.
Kumeza dawa kwa nia ya kupona huenda kusitimie iwapo unaponunua dawa haumalizi dozi kama ulivyoagizwa na daktari, na haswa dawa aina ya antibiotic kwa watoto na watu wazima.
Prescribe a lot of antibiotics, for example, and parents go with the antibiotics at home. You prescribe medicine that's supposed to last 7 days. A parent decides to give the medicine for 3 days.
Daktari Dickens Lubanga, ambaye ni daktari wa watoto kaunti ya Bungoma, anasema unapoamua kutomaliza dozi haswa ya antibiotics, basi athari yake ni wazi, na haswa kwa wanaonunua dawa bila idhini ya daktari.
And so giving it for a shorter duration is that the mechanism that's supposed to do on the bacteria itself is not fully exhausted, yet you stop the medication halfway. And so the bacteria is repressed a bit, but then once it comes back again on a later episode, then it's already used to this kind of antibiotics. And so the kind of antibiotics you used at that particular time is no longer effective.
Kuna wale ambao wana mazoea ya kutomaliza dawa na kuweka kwa matumizi ya siku za usoni, jambo ambalo sio sawa.
Antibiotics, once opened, should be used for the duration they're supposed to be used and disposed. In case they remain in the bottles, they need to be disposed of.
These antibiotics have to be disposed in a safer way. When you dispose them in toilets, they go to sewages. These sewages leak to seas, underground water, and drinking water. That becomes a risk to human life and the environment.
Lakini njia bora ya kutupa dawa hizo ni ipi?
Be disposed according to Kenya Pharmacy and Poison Board. And most of the time we do incineration at the pharmaceutical center, pharmaceutical disposal center. You take those drugs to pharmaceutical disposal center, you have to store them away from children.
Kulingana na Daktari Lubanga, ni bora kuhakikisha kuwa dawa anayopewa mtu inatumika kwake tu na sio kwa mwingine.
And so some medicine remains in the bottle. So the mother remains with the medicine and waits until when this other older child, let's say a child who is 10 kilograms, for example, gets sick, and they're given the same medicine regardless of the dosing.
Aidha, wataalamu hawa wa afya wanatoa wito wa uhamasisho wa kutosha kwa Wakenya kuhusu swala la utumizi wa dawa ili kuzuia athari ambayo wakati mwingine huenda ukasababisha maambukizi zaidi au hata vifo. Nuru Abdulaziz, NTV.